Chuo Kikuu cha Kabarak.
Huku jamaa na marafiki wa familia ya rais mstaafu hayati Daniel Moi wakitoa heshima zao za mwisho kwa mwanawe marehemu June Moi, siasa zilishamiri katika hafla ya mazishi yake katika uga wa chuo kikuu cha Kabarak. Viongozi wa mrengo wa Azimio waliohudhuria wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka walitumia fursa hiyo kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza kutokana na hali ya uchumi, utovu wa usalama kaskazini mwa bonde la Ufa pamoja na mgomo wa madaktari unaoendelea. Ken Gachuhi anaarifu.
Kiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, wakiandamana na wageni mashuhuri, waliungana na mamia ya waombolezaji katika hafla ya mazishi ya marehemu June Moi, mwanawe rais mstaafu hayati Daniel Moi.
When we hear calls of extension of presidential term limits, as we bid farewell to our sister. Mzee Moi did not want to do it. A lot of African leaders did it and brought a lot of grief to their country.
Baada ya kumlimbikiza sifa Mama June Moi, viongozi hao walitumia fursa hiyo kuikashifu serikali kwa kile walitaja kama kuingiliwa kwa viongozi wa mrengo wa Azimio, akiwemo gavana wa Kisii Simba Arati pamoja na aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ambao wamekuwa wakichunguzwa kwa madai tofauti.
We shall not be intimidated. Governor Iria was supposed to be in jail. We thank God that you are here today. They caught up with his wife. An attack at that level means you even attacking the very constitution which has given us devolution.
And to Iria especially, ndugu yangu, I know you're going through some tribulations. Tunasemanga hata wale ambao wanakutesa au wale ambao wanakufanyia mbaya, ombea hawa.
Mzee Moi, the president said, when you see a leader who assumes leadership position through divisive methods, that leader is not even a beneficiary to the community or to the people he is trying to divide. We were divided in 2022 on the basis of those who are very rich and the middle class and the very lower level.
Katika masuala ya kuwatuma askari wa Kenya kuongoza misheni ya kurejesha amani katika nchi ya Haiti na mgomo wa madaktari ambao umedumu mwezi mmoja sasa, viongozi hao walisema kuwa serikali haikuonyesha kujali maslahi ya Wakenya.
When doctors, and they are still on strike, so that you realize we have a leadership that are very insensitive and irresponsible. Because you saw, when doctors were on strike, this is a government where the leaders can have the audacity to go sit and say they are discussing issues in the UDA headquarters. They make declarations on how to resolve issues in Haiti when our people in Baringo are dying. Genocide, displacement, mass displacement of people.
We cannot have 29 schools closed where children wake up in the morning and cannot go to school, and not much or not enough has been done. If these kids don't go to school for a year or two or three, you're also preparing them to be bandits tomorrow because they have nowhere to go. They have no education. So I think there is no greater matter in Kenya today than opening back our schools. And when you don't open those schools, I don't know how different it is from what we had in Nigeria, where girls were taken and for a whole 2 years we never saw them.
Marehemu June Moi alizikwa nyumbani kwake Bahati, kaunti ya Nakuru. Marehemu amemwacha mtoto mmoja wa kike Paula Suzan Jepkemboi. Ken Gachuhi, KTN News.
Na tunachukua fursa hii kutoa pole zetu kwa jamaa, marafiki na familia ya Moi wakati huu wa majonzi. Mungu azidi kuwapa nguvu na ailaze nafsi yake palipo na wema. Chama cha ODM kimeidhinisha